Ahlan wa sahlan, wapendwa wasikilizaji wa Azam 2. Ni wakati mwingine uupendao tunapokuletea kile kipindi cha midundo ya kale, kipindi ambacho hukupa burudani zilizotamba enzi za miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 60 mpaka kwenye miaka ya 50 na kitu huko nyuma. Tunakuja mbele mpaka miaka ya 80. Basi kukufungulia kipindi hichi si mwingine, mimi ni Mwinyi Hamis Tazo Mafuta, nikiwa na mwenzangu hapa Adam Zuberi Fundi. Karibu sana Adam Zuberi.
Aha, mtazamaji wa Azam 2, kipindi cha midundo ya kale ndio hivyo kinaanza, na moja kwa moja tusipoteze muda. Mwenzangu hapa amekisha zungumza mengi. Tuende moja kwa moja katika burudani. Nyuma hapa kuna kundi linaitwa Le Grand Utalii ambao tutashirikiana nao hapa wakituporomoshea vibao mbalimbali vya muziki huo wa kale. Na moja kwa moja tunaelekea mkoani Tanga kimuziki, tunakutana na kundi zima la Jamhuri Jazz. Kibao ambacho tunaanza nacho kutoka kundi hilo kinaitwa Getruda. Moja kati ya vibao ambavyo vilichangia sana kulipandisha chati kundi hilo la Jamhuri Jazz.
Getruda, nieleze kama kweli wanipenda, ili nipate fahamu, nisije nikaathirika dada, ajili ya penzi letu dada, mwenzio niko tabuni, kama nimekudhi Getruda, na kuomba samani. Getruda, nieleze kama kweli wanipenda, ili nipate fahamu, nisije nikaathirika dada, ajili ya penzi letu dada, mwenzio niko tabuni, kama nimekudhi Getruda, na kuomba samani. Sina la kufanya mie leo, nahangaika na moyo wangu kwa mambo yanayonisonga mie, sina raha Getruda wangu, naomba mpenzi nisaidie, usitiri moyo wangu, kumbuka mapenzi si kitu chema yanavyoingia moyoni.
Marhaba. Hawa walioondoka hapa si wengine ni Jamhuri Jazz Band kutoka pale Tanga, wapinzani wakubwa sana wa Atomic Jazz. Katika solo amesimama Wilson Peter, katika rhythm yuko Harrison Siwale, na katika besi yuko George Peter mdogo wa Wilson Peter. Katika tumba yuko Mbaruku, katika sauti zile unazosikia si wengine ni Rajab Khalfani na Yusuf Muhando. Hao walikuwa ndio Jamhuri Jazz Band. Bila kumsahau Luza Elias John akiwa anapiga saxophone. Baada ya hapa tutasikiliza wimbo kutoka kwa Atomic Jazz Band ambao ni wapinzani wakubwa wa Jamhuri Jazz Band. Si wingine, huo wimbo unaitwa Joyce. Asante sana. The Grand Utalii Band, karibuni sana.
Ondoa mawazo yako, nimekwisha kusamehe. Mimi nakukanya Joyce, usirudie tena. Uliyoyafanya zamani ni mabaya sana, sasa yamekwisha Joyce, usitende tena.
Hao ni Atomic Jazz Band wanaondoka na wimbo wao maarufu kabisa unasema Joyce. Joyce ni kati ya zile nyimbo za mkupuo wa mwanzo mwanzo wa hii kundi la Atomic Jazz Band, wakati huo ikiwa imebadilika, kina Hassan Ngoma wamekushaondoka, kina Ziggy Saidi wamekushaondoka. Hapa yuko John Kijiko, yeye anapiga gitara solo, katika rhythm yuko Hemedi Mganga na katika bass yuko Mohamed Mgoro. Katika saxophone hili ninalolisikia si mwingine, huyu alikuwa ni John Mbula Mbula Mbula, kijana kutoka pale Ibwaga Kongwa. Na katika tumba yuko John Kirua. Waimbaji ni Roger Isaac pamoja na John Kijiko yeye mwenyewe. Hili ndio lilikuwa kundi la Atomic Jazz Band.
Basi mzee John Kijiko huyu alianzia Jamhuri Jazz.
Wakati wa kiitwa Nyamwezi.
Young Nyamwezi.
Inakuja Jamhuri akaondoka kwenda kujiunga na Atomic.
Atomic Jazz. Kwa hiyo utaona pale upinzani ukazidi kukolea, lakini upinzani wa kimuziki.
Na usisahau wakati huo John Kijiko anatoka Jamhuri kwenda Atomic, na wakati huo huo Harrison Siwale Satchmo naye anatoka Atomic anajiunga na Jamhuri Jazz Band. Sasa ni zamu ya Orchestra Super Matimila wakiwa na Dr. Remi. Wimbo huu unaitwa Dunia, wimbo ambao ulitamba sana kipindi cha nyuma. Leo utausikia hapa ukichezwa na Wanautalii Grand Band. Mwimbaji atakuwa si mwingine, ni mwimbaji wa kizazi kipya, naye ni Charles Baba.
C91.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya ye italipwa hapa ulimwenguni. Kwa Mungu kuna giza, kwa Mungu hatuonani, kwa Mungu hakuna shangazi, kwa Mungu hakuna mjomba, kwa Mungu hakuna baba, kwa Mungu hakuna mama, kwa Mungu hakuna babu, kwa Mungu hakuna bibi. Dunia oh mama dunia oh. Masomo tayosoma hapa ulimwenguni itabaki ya dunia itabaki duniani oh. Kwa Mungu hakuna wasomi, kwa Mungu hakuna utajiri, kwa Mungu hatuonane, kwa Mungu hatupajui dunia. Ukinipiga leo, kesho utapigwa na wengine. Ukinitukana nawe utatukanwa. Ukilangua jua utakamatwa. Jamani dunia yeye, sikitika dunia oh. Dunia oh, Dunia sio mbaya, walimwengu ndio wabaya. Walimwengu hawasikiki, walimwengu hawaaminiki. Anakukopa pesa na anakuahidi nitakulipa siku fulani, siku ikifika wala umuone, na ukimwona anakueleza habari za uongo, habari za uongo, matatizo ya uongo, matatizo ya uongo, kadi imezama ATM, matatizo ya uongo. Binadamu sio wa kweli, binadamu tunabadilika. Dunia, dunia, kwa nini unatutesa hivyo? Oh. Dunia, kwa nini unatuchanganya? Hivi kwa nini situfe? Kwa nini nife? Niache mali zangu, niache gari langu, niache mke wangu, niache wanangu. Dunia ye, sikitika dunia ye, jamani dunia oh. Dunia oh, oh.
Mtazamaji, kibao ambacho kimemalizika hivi sasa ni kibao ambacho kiliporomoshwa hapo mwanzo na kundi la Matimila. Kundi hilo unapolitaja basi moja kwa moja unataja jina Ramadhani Mtoro Ongala, lakini umaarufu wake wengi walikuwa wanamuita Dr. Remmy Ongala. Ni mmoja kati ya wanamuziki ambao hakika wametuachia zawadi kubwa katika tasnia ya muziki. Na Ramadhani Mtoro Ongala kwa mara ya kwanza anaingia hapa nchini miaka ya mwishoni ya 70, alipokelewa na kundi la Orchestra Makasi, na miongoni mwa wanamuziki ambao waliingia na staili hii ya kuimba wimbo mmoja peke yake mpaka mwisho ni Ramadhani Mtoro Ongala, na alifanya vizuri sana, lakini kwa sasa ni almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini katika tasnia ya muziki hakika ametuachia faida kubwa kupitia vibao vyake, hasa katika tungo mbalimbali. Kibao hiki kiliimbwa na Ramadhani Mtoro Ongala wakati wa uhai wake akiwa na kundi la Matimila, lakini hapa leo hii Le Grand Utalii Band wameweza kutupromoshea kibao hiki, na mmoja kati ya kizazi ambacho hivi sasa kinaendelea kutendea haki muziki, Chaz Baba amekitendea haki. Chaz Baba, kibao hiki hakika umefanya vizuri, kwanza nikupongeze.
Asante.
Lakini jambo la pili, nini hasa kilikusukuma ukamhusudu sana Ramadhani Mtoro Ongala ama Dr. Remi?
Mimi kwa kifupi nilikuwa namkubali tu Dr. Remi toka nikiwa shule, na nafikiri katika mashabiki wa marehemu Dr. Remi ambao walikuwa wanakwenda kumuongesha bila kulipa mlangoni, mimi nilikuwa namba moja. Sababu mimi nakaa Msasani, ndio nilipozaliwa nilipokulia. Na Dr. Remi ilikuwa kila Ijumaa anapiga show Msasani Club pale zamani toka mwaka 2007. Basi mimi kwa sababu ni mtu wa kule, nilikuwa na chimbo zangu za kuingilia pale Msasani Club. Kwa hiyo nilikuwa nampenda tu mzee kwa sababu yeye alikuwa ni mtu hapo hapo. Akitunga kitu hapo hapo mnakipenda hapo hapo, na akienda studio anafanya studio ya hapo hapo studio. Kwa hiyo ndio kimenisukuma sana kumpenda mzee.
Aha. Dr. Remmy Ongala ni miongoni mwa wanamuziki ambao waliingia na staili hii ambayo na wewe umeweza kuitendea haki hapa. Kuimba wimbo mwanzo mpaka wimbo unamalizika, anatembea yeye mwenyewe tu peke yake. Kwa sasa wewe ni miongoni mwa kizazi ambacho kinaendelea na muziki huu.
Ndio.
Hatujaona staili kama hizi. Nini hasa kinasababisha tusiwaenzi wakongwe kama hawa? Walau hata wewe Chaz Baba tukashuhudia siku moja katika kundi ambalo unalifanyia kazi ukaweza kucheza kibao ambacho umetembea tu peke yako mpaka mwisho.
Kiukweli nilishafanya haya sababu nilikuwa shabiki mmoja mkubwa sana wa marehemu Dr. Remi. Kwa hiyo mara nyingi hata nilivyokuwa katika bendi ya Twanga enzi zile, hata tungo zangu zilikuwa zinakwenda hivi. Nasimama muda mrefu afu wenzangu wananiitikia. Hata wimbo wangu Mwana Dar es Salaam nilitunga kwa maadhi haya. Kwa hiyo kwa maana kwamba bado tutaendelea kuwaenzi wazee wetu, na vile vile sio wimbo huu tu wa dunia, ni nyimbo nyingi za marehemu Dr. Remi ambazo nimezifanyia kazi, na nashukuru kila ninapofanya katika show zangu nikipiga nyimbo hizi napata support kubwa sana.
Aha.
Yeah.
Chaz Baba, binafsi bado naendelea kuamini kwamba muziki wa kale bado unaishi.
Yeah, unaishi na imani kabisa kwamba wao ndio walikuwa walimu wetu ama wazazi. Kwa hiyo na sisi kama vizazi vyao ambavyo tumebakia sasa hivi hatuna budi kuwaenzi wazee wetu na kufanya kile kizuri ambacho wao wamekiacha. Binafsi nafanya na pia na washauri wanamuziki wenzangu pia walika langu, hebu tukumbuke hizi zama za wazee wetu, sababu katika tungo hata upigaji sio lazima mpige vitu vingi sana, uimbe sana. Unaweza kaimba maneno fulani tu moja kwa moja ukamaliza na watu wana enjoy.
Turudi katika ujumbe ambao ulitembea nao vizuri hapa kwenye kibao hiki.
Ndio.
Amezungumzia madhila, raha za dunia. Labda nini tumejifunza katika kibao hiki?
Ni mengi. Amezungumza wimbo mmoja lakini amezungumza vitu vingi sana. Kuna swala kwamba binadamu tupendane, na ni kweli kitu cha muhimu sana binadamu kupendana. Chuki haijengi siku zote. Vile vile usitumie pia cheo chako kuweza kuwadhulumu watu ambao hawana.
Muziki una miiko yake. Unaweza kuzungumza neno zuri hapa ikawa msaada mkubwa kwa vijana ambao hivi sasa na wenyewe wanapenda kufikia kiwango ambacho Chaz Baba amefikia.
Kikubwa mimi nawashauri ambao wanataka kuingia katika sanaa hii ya muziki. Muziki una miiko kweli. Kikubwa kwanza uvumilivu. Halafu kingine ambacho naongezea kwamba usiingie katika muziki afu ukasema kwamba nataka nipate kwanza.
Kuna mwingine mimi nakumbuka wakati naingia katika muziki huu najifunza na wakubwa ambao wamenizidi katika muziki. Nilikuwa natumwa tu. Nataka kuimba lakini sometimes unaambiwa sasa dansi limeisha, kijana beba vyombo ingiza store. Na bahati nzuri bendi niliyojifunzia mimi muziki kwa kweli ilikuwa ni bendi ambayo tunapiga katika baa moja tu kwa wiki nzima. Kwa maana vyombo vitoka stejini vinaingia tu chumba cha pale pale baa. Kwa hali hiyo basi nilikuwa nabeba hiyo vyombo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uvumilivu umenisaidia na washauri pia wenzangu, usiingie katika bendi kusema kwamba unataka kuwa mbele kwanza. Tulia nyuma, kaa, sikiliza waliokuzidi na ufuate ushauri wao basi.
Mtazamaji, huyu anaitwa Chaz Baba, ni miongoni mwa wanamuziki ambao kwa hakika wamehusudu sana muziki huu wa kale na ameimba kibao hiki kwa umahiri mkubwa sana. Yeye kwa sasa bado anaendelea kufanya muziki huu na tunamwombea mafanikio katika safari yake ya kimuziki.
Wimbo unaofuata kwa sasa hivi ni wimbo wa Ogopa Tapeli kutoka kwa Vijana Jazz Band wakishirikiana na Adam Bakari sauti ya Zege, pia Hemed Maneti na Eddie Sheggy.
Ogopa tapeli. Vipi ewe bwana Mangushi, naona umechanganyikiwa.
Yaliyonikuta mwenzangu ni mambo makubwa.
Vipi ewe bwana Mangushi, naona umechanganyikiwa.
Yaliyonikuta mwenzangu ni mambo makubwa.
Hata duka umelifunga, hatuelewi sababu.
Yaliyonikuta mwenzangu nitakueleza.
Hata duka umelifunga, hatuelewi sababu.
Yaliyonikuta mwenzangu nitakueleza.
Natamani kula sumu au hata kujinyonga, e Bwana.
Nimechukuliwa pesa zangu milioni 2, nimeuziwa nyumba hati zake kumeza bandia.
Natamani kula sumu au hata kujinyonga, e Bwana.
Nimechukuliwa pesa zangu milioni 2, nimeuziwa nyumba hati zake kumeza bandia.
Bwana Mangushi, nakupa pole sana, watu hao ni walaghai, wanaitwa matapeli, wanaitwa matapeli. Bwana Mangushi, nakupa pole sana, watu hao ni walaghai, wanaitwa matapeli,
Walaghai, wanaitwa tapeli,
wanaitwa matapeli.
Watu wao wameenea sana kila pembe hapa mjini, kazi yao kuibia watu, jina lao matapeli.
Bwana Mangushi, nakupa pole sana, watu hao ni walaghai, wanaitwa matapeli,
Wanaitwa tapeli,
wanaitwa matapeli.
Watu wao wameenea sana kila pembe hapa nchini, kazi yao kuibia watu, jina lao matapeli.
Bwana Mangushi, nakupa Bwana Magushi, nakupa pole sana, watu hao ni walaghai, wanaitwa matapeli.
Kuuzia watu viwanja, majumba, hata magari, hivyo vyote ni vya bandia, ogopa sana tapeli.
Bwana Magushi, nakupa pole sana, watu hao ni walaghai, wanaitwa matapeli.
Sana baba Wanaitwa tapeli mama
Wanaitwa matapeli.
Wanaitwa tapeli baba.
Wanaitwa matapeli.
Mtazamaji, umetoka kusikiliza kibao kizuri kabisa kutoka kundi zima la Vijana Jazz, lakini hapa kilipromoshwa na wana Utalii Band, na kwa hakika wamekitendea haki kibao hicho. Hii inatokana na mkusanyiko wa magwiji wa muziki, miongoni mwao walishiriki kwenye kibao hiki na wanamuziki ambao wanarithi vipaji hivyo ambavyo kwa hakika viliutendea haki muziki wa kale. Hapa ninaye mmoja kati ya wanamuziki ambao wameshiriki kwenye kibao hicho Ogopa Tapeli, utunzi wake Adam Bakari, sauti ya zege. Yeye alishiriki katika upulizaji wa ala ya upepo. Kuna trumpet, kuna saxophone, kuna trombone, lakini yeye alikuwa anaongoza ile safu ya upulizaji wa trumpet. Anaitwa Hamisi Mnyupe. Hamisi Mnyupe, umeshiriki kwenye kibao hiki kutoka kundi la Vijana Jazz kinaitwa Ogopa Tapeli.
Ni kweli nimeshiriki kwenye hiki kibao.
Aha. Mimi labda nisaidie safu ya waimbaji ya kina marehemu Eddie Sheggy, Adam Bakari ambaye naye hatunaye, sina hakika sana kina Fred Benjamin, Saidi Hamisi Misukosuko na wengineo. Wale ambao ulishiriki nao katika safu ya upulizaji wa hivi vifaa vya upepo ni kina nani unawakumbuka? Wewe mwenyewe ukiwa mmoja wapo.
Mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, na kuna Kulwa Milonge ambaye sasa hivi ni katibu wa chama yuko Morogoro pale, na kuna Evarist Bito ni marehemu, na kuna Hassan Chondoma marehemu. Hao ndio tulikuwa upande wa trumpet, tulikuwa kama watu wanne, na upande wa saxophone kulikuwa na Rashidi Pembe na Saidi, alikuwa tunamuita jina la utani Saidi Ndura. Hao ndio tulikuwa section za upulizaji.
Na kibao hiki katika vitu ambavyo vilikibeba sana ni gitaa la solo. Nani hasa ambaye alikitendea haki kwa faida ya watazamaji?
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Shabani Yohana, lakini kwa jina la AKA walikuwa wanamuita Wanted.
Wakati ule kundi la Vijana Jazz linajipanga upya, kuna wanamuziki chipukizi kina Shabani Yohana kama alivyomtaja, lakini vile vile kulikuwa na wakongwe bado ile generation ya Coca Coca wakati ule ilikuwa bado ipo ipo pale. Ni kina nani hao?
Kwa kumbukumbu kulikuwa na Abdara Kwesa, lakini naye marehemu, na Manitu Musa, pia Amza Karara, ambao wao Hamza aliwahi kuondoka wakati kibao hiki kinapigwa, yeye alikuwa ameshatoka.
Aha, nini mapokeo ya wadau na mashabiki wa Vijana Jazz? Pamba Moto imechukua nafasi yake wakati huo, wakati mnafanya maonyesho katika kumbi mbalimbali ikiwemo Vijana Social Hall, kulikuwa na Vijana Day pale.
Kwa kweli wakati ule mpaka sasa hivi nafikiria sijui kama itarudi, maanake ilikuwa ni kipindi moto kweli kweli.
Aha. Kwa hiyo ni mpulizaji wa trumpet. Kwa sasa tunapata tabu, vijana wanakwepa kwepa ala hiyo. Itafika wakati tutakodi watu sisi kwenda kupuliza trumpet, kwa sababu kuna baadhi ya vibao bila kuweka ladha ya ala hiyo, basi hakika huwezi ukapata utamu wa kile kibao au ule wimbo. Unawaeleza nini vijana ambao kwa hivi sasa na wenyewe wanatamani kuingia kupuliza ala ya upepo, lakini kuna vitu vimechukua nafasi hapa kwa maana ya vinanda, wanakata tamaa kuingia kupuliza ala za upepo?
Kitu kinachowafanya wakati tamaa ni kwa sababu ni chombo ambacho kinachukua muda kukitambua. Sasa kujifunza kwanza hiki chombo kina tatizo, uanze kwanza kupuliza peke yake ni kujifunza pia. Ukitoka hapo ujifunze tena notation. Ukishamaliza kujifunza notation, sasa utengeneze uzoefu wako binafsi. Ni kitu kigumu kidogo.
Haya, mtazamaji huyu anaitwa Hamisi Mnyupe, yeye ameshiriki kwenye kibao ambacho kimemalizika hivi punde kutoka kundi zima la Vijana Jazz, lakini hapa ndani kibao hicho kimeporomoshwa na kundi la Le Grand Utalii Band, kukiwa na wakongwe hapa kina Duncan Dumbalu, kina Ali Yahaya na wengine ambao wameshiriki kuweza kukitendea haki kibao hiki kizuri kabisa, na ametujuza mengi hapa na amewasihi vijana wajifunze ala hiyo ya upepo.
Sasa tunaelekea kule Musoma. Musoma kuna kundi zima la Mara Jazz Band, wana sensera kina Msomi Bwana hawa. Wao walikuwa watu maarufu sana kule Musoma. Na sifa ya bendi hii, ukienda kule Musoma, bendi yoyote itakayokwenda kule Musoma, huwezi ukapiga dansi ukapata watu mpaka uwaendee Mara Jazz. Jamani, sie wageni wenu tunaomba tupige au mpige pamoja. Lakini wewe piga hapa Mara Jazz hapa, hata siku moja upati watu. Namkumbuka sana mzee Msomi Bwana, yeye ndio alikuwa kiongozi wa kundi hili. Juma Habibu na Juma Nguzo wao walikuwa waimbaji hawa. Abdalla Andre alikuwa anapiga gitara solo, Mulenzi Sai katika second solo, na Linus Chacha alikuwa anapiga rhythm. Marwa Mbwana alikuwa anapiga tumba na Kitwana Rajab yeye alikuwa anapiga saxophone. Hili ndio kundi zima la wanasensera Mara Jazz Band. Hapa tunasikiliza wimbo wao unasema Kitenge cha Sikukuu Sijapata. Wimbo huu maarufu unaitwa Kitenge Namba 1.
Eh? Nataka kitenge cha sikukuu. Unataka kitenge cha sikukuu?
Nataka kitenge cha sikukuu.
Ngoja mwaka huu tuwakatie watoto eh?
Baba watoto, mimi nitavaa mwaka gani?
Ah, basi basi nitakuletea Jumapili kitenge eh?
Utaniletea Jumapili eh?
Nitakuletea kitenge, hereni, viatu, kiremba, nitakuletea Jumapili eh?
Eh? Eh? Eh? Eh? Utaniletea Jumapili eh?
Basi angalia watoto nyumbani.
Ah.
Eh.
Mwamba lete kazi.
Kitenge cha sikukuu nimekosa mie, na bwana yule kaniongopea mie. Kitenge cha sikukuu nimekosa mie, na bwana yule kaniongopea mie. Penzi samani nilikwenda kwetu, nimeitwa mie na wazee wangu. Kitenge cha sikukuu nimekosa mie, na bwana yule kaniongopea mie. Kitenge cha sikukuu nimekosa mie, na bwana yule kaniongopea mie.
Basi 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 basi. Basi nitakuletea kesho. Angalia watoto basi usilie. Basi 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 basi. Basi nyamaza eh? Nitakuletea na viatu eh? Nitakuletea kesho eh? Basi usilie. Eh. Chukua.
Mtazamaji, kibao ambacho kimemalizika hivi punde kiliporomoshwa na kundi zima la Mara Jazz, kundi ambalo lilikuwa na makazi yake kule mkoani Mara, mkoa ambao una historia kubwa sana katika nchi yetu, wengi mnafahamu namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, mwisho wakati kibao hiki kinamalizika, kuna maneno machache yalikuwa yanazungumzwa. Leo Jumamosi tucheze sensera, leo Jumapili tucheze sensera. Ile sensera ni mtindo ambao ulikuwa unatumiwa na kundi hilo la Mara Jazz Band, na kitu ambacho kilichukua nafasi kubwa kinazungumzwa mule, ile ni tafrani katika maisha yetu ya kila siku. Ni uwakilishi ule mwanamama anadai lazima na yeye apate kitenge cha sikukuu, na kilio kikubwa kikaanguka ndani ya nyumba, lakini bwana mkubwa naye akatumia hekima na busara kwamba hapana bwana, utapata tu kitenge cha sikukuu, na Jumamosi na Jumapili vile vile utakwenda kucheza sensera. Lakini ndani hapa kuna wadau na mashabiki wa kipindi hiki cha Ngoma za Kale, wana mengi ya kuzungumza katika vibao hivi ambavyo tumevicheza, hususan kibao hiki kitenge cha sikukuu kutoka kundi la Mara Jazz. Mwenzangu hapa Mwinyami Mafuta ana wadau wengi hapa, atazungumza nao na watatujuza. Mwinyami, kitenge cha sikukuu kimeleta balaa.
Asante sana Adam Zuberi. Asante sana Adam Zuberi, kitenge cha sikukuu kimeleta balaa. Lakini mama akishatulizwa kwamba atapata kitenge na kesho yake atakwenda kucheza sensera. Asante sana. Hapa na wadau mbalimbali ambao wamekuja katika ukumbi huu kwa ajili ya kipindi hichi cha midundo ya kale. Kijana unaitwa nani?
Baba naitwa Jafari Zoreza, almaarufu Mzaramo Halisi. Nipo Vingunguti kwa makazi yangu kwa sasa.
Naona umri wako na muziki kidogo kama vinatofautiana, lakini mbona wewe unaupenda muziki huu usipende ule muziki wa kwenu ule wa kizazi kipya?
Ukisikiliza ujumbe wake tu unajua wimbo umezungumza kitu gani. Na sehemu nyingi sana kuingia chumbani kwangu, CD ambayo naangalia mimi za kizamani tu, siangalie CD ambayo sasa hivi kama muziki sasa hivi ya kwetu tofauti kabisa na zile za zamani kweli.
Asante sana. Umemsikia kijana anavyosema kwamba yeye amekuwa mpenzi sana wa nyimbo hizi za zamani kwa sababu nyimbo hizi zina ujumbe murwa, zina ujumbe maalum, sio makelele mengi, lakini ujumbe ambao wenye kueleweka. Japo kwa umri wake mdogo, lakini hakosi Azam 2 kipindi cha midundo ya kale. Asante sana. Hapa ninaye mama mwingine jirani yangu hapa. Haya mama, hebu niambie unaitwa nani?
Mi naitwa Esther Martini aka Jimama la Kikurya.
Esther Martin aka Jimama la Kikurya. Umevutiwa na wimbo gani hasa leo katika hizi nyimbo tulizocheza?
Unajua mtu kwao lazima niifagilie Mara Jazz.
Ah, Mara Jazz, Sensera, kitenge cha sikukuu. Wimbo wa kitenge umekugusa sana, umekukumbusha wapi? Hebu niambie.
Unanikumbusha ni miaka mingi, manake pale yani ukipigwa nakumbuka kama naona niko Musoma kabisa.
Ukiwa pale Musoma ulibahatika kuingia katika muziki wa Mara Jazz?
Hapana, hapana.
Ukuwahi kuingia Mara Jazz?
Sikuwahi kuingia, mimi nimekulia Dar.
Ah, wewe umekulia Dar. Lakini kwa kumbukumbu ukifika kule kuna sehemu ambazo wewe unazifahamu kwamba wale Mara Jazz walikuwa wakicheza katika kumbi hizo.
Kwa sasa hivi pale wanapiga magereza, yani ni nyimbo, wanapiga nyimbo za zamani lakini ni disco, ila ni nyimbo za kale.
Kwa sasa hivi Musoma hakuna tena bendi ya muziki. Hamna.
Kuna.
Asante sana. Huyo ni Bi Esther au Jimama la Kikurya akiwa anamaliza mahojiano na mimi.
Mimi nimekuja maalum kwenye kipindi hiki kwa sababu ni mpenzi sana wa nyimbo za zamani, kwa sababu nyimbo za zamani zina ujumbe mzito ambaye unazikipiga unazielewa tofauti na vijana wa sasa.
Aha, kwa mfano leo wimbo gani ambao wewe umekukamata sana?
Mimi kuna nyimbo ambaye nyingi tu nimezipenda kama Kitenge cha Sikukuu, alafu kuna wimbo mmoja huwa unanivutia sana unapopigwa, unapousikia, huo unaitwa Kifo cha Penzi.
Ah, Kifo cha Penzi ni wimbo wa Orchestra Kwilalo chini ya Dr. Njilima tukimuita sisi zile. Heri ufe kwa kupondwa na basi la gorofa la kwenda Ilala. Si ndio huo?
Ndio huo uona, kwa sababu huo aliwahi kupiga baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Juma Nangwa, na alikuwa anahusika katika hizo nyimbo za, ndio maana mpaka leo napenda hizo nyimbo. Na nilipokuwa mdogo nikasema nikikua mimi lazima nioe mtoto wa mwanamuziki, na kweli Mungu kanijalia na nimeoa mtoto wa mwanamuziki Hassan Malekela, aliwahi kupiga Uhamiaji.
Hassan Malekela ambaye ni ndugu na mzee Malekela wa Morogoro Jazz miaka hiyo. Kwa hiyo ndio mkweo yule. Asante sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Hebu niambie makundi gani ya muziki? Maana kama zamani tumezoea utakuwa shabiki wa Morogoro Jazz au Cuban Marimba. Utakuwa shabiki wa Jamhuri Jazz au utakuwa shabiki wa Atomic Jazz. Utakuwa shabiki wa Msondo, kipindi kile si Msondo, kipindi kile wanacheza mtindo wa kiwelewele labda au Usuku Sodemba au utakuwa mpenzi wa Dajazi au Western au Kilwa Jazz? Niambie wewe ulikuwa shabiki wa bendi gani?
Marhaba. Kwa mimi kila bendi
Kila bendi, huna uchaguzi wewe.
inayokuja mimi kwangu nalima tu, haina shida
Kwa hiyo wewe ni mpenzi wa muziki wa zamani huo.
sana tena sana.
Huna uchaguzi. Kibana Marimba twende, Morogoro Jazz twende, Njohole Jazz haya, Kigoma Jazz haya, Lake Tanganyika Jazz, Tabora Jazz, zote wewe kwako. Haya, unatuambia nini ujio wa kipindi hichi cha midundo ya kale?
Kwanza nimefurahi sana kukisikia kipindi hiki na ninakiombea kisiishie hapa, kizidi kusonga mbele, kutokana na nyimbo za kale ni adimu, mbili zina maadili, zinafundisha mambo mengi ya ubinadamu. Hilo ndio ninaliomba mimi kwamba tuzidi kuendelea.
Bi mkubwa, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Rose Crispini au Mama Legeza.
Rose Crispin. Haya, Bi Rose Crispin, umetokea wapi?
Nimetokea Wazo Hill Tegeta.
Umetokea Wazo Hill Tegeta. Kwa hiyo umekuja moja kwa moja kutoka Tegeta kuja hapa kwenye kipindi hichi cha midundo ya kale, au ulikuwa unapita tu ukafanya kusikia?
Nilitokea nyumbani moja kwa moja kuja hapa kwenye muziki wa kale.
Umekuja kwenye muziki wa kale, muziki wa zilipendwa, muziki wa zamani, midundo ya kale. Je, unatuambia nini katika kipindi hichi? Kina labda unahitaji nini zaidi ambacho unaona labda kinapungua katika kipindi hichi kipate kuongezewa?
Mimi naona hakuna kilichopungua, ili watu tu tuwe na hamasa ya kuja kuucheza huu muziki wa kale, ili watoto wetu waweze kuona kwamba kumbe wazazi zamani walikuwa wana mambo mazuri. Hilo ndio maoni yangu.
Moja kwa moja tunaelekea maeneo ya Kariakoo kiburudani. Kule tunakutana na kundi zima la Western Jazz, kundi ambalo lilikuwa na makazi yake mtaa wa Sikukuu, kundi ambalo limepitia awamu nyingi sana, kundi ambalo liliasisiwa mwaka 1959. Mtazamaji, ulikuwa wapi wakati huo? Miongoni mwa watu ambao wali utendea haki muziki wa dansi wakati huo. Lakini kupe faida moja kwamba kundi la Western Jazz liliasisiwa kutokana na wanamuziki wengi kujiengua kutoka katika kundi la Rufiji Jazz Band. Wanamuziki hao walijiengua kule, ndio wakaja pale mtaa wa Sikukuu wakaasisi kundi linaitwa Western Jazz Band, na walipitia awamu nyingi ya kina mzee Duncan Jilima, lakini baadaye kina Rashid Hanzuruni, piga gitara solo huyu kutoka kule mkoani Tabora. Solo hilo limesafiri kutoka mkoani Tabora kaingia jijini Dar es Salaam akatendea haki muziki katika kundi la Western Jazz. Lakini kuna awamu nyingine kuanzia miaka ya mwanzoni mwa 70, walikuwepo kina Wema Abdalla, mwanamuziki huyu mpiga solo kutoka mkoani Tabora vile vile, na baada ya hapo akaingia mpiga solo mwingine ambaye alikuwa anaitwa Shamba Ramadhani. Kibao kinasema Ulivyoamua kutoka Western Jazz, wanatumia mtindo maarufu unaitwa Saboso. Tuendelee kupata burudani hiyo ya kibao hicho.
Ulivyoamua we mwenzangu, kuwa wewe na mimi tutengane, lakini ulikuwa unafahamu ya kwamba mimi bado ninakupenda kwa dhati mwenzangu. Nia yako hasa na madhumuni kuamua hivyo wewe mwenzangu, ni kwamba ulitaka mimi nibaki napata tabu kwa ajili ya penzi, na kumbe haikuwa. Nimeshajua nia yako. Ulivyoamua we mwenzangu, kuwa wewe na mimi tutengane, lakini ulikuwa unafahamu ya kwamba mimi bado ninakupenda kwa dhati mwenzangu. Nia yako hasa na madhumuni kuamua hivyo wewe mwenzangu, ni kwamba ulitaka mimi nibaki napata tabu kwa ajili ya penzi, na kumbe haikuwa.
Mtazamaji wa Azam 2, kibao ambacho umetoka kusikiliza ni kutoka kundi zima la Western Jazz, kibao ambacho ndicho kinatukamilishia kipindi hiki cha Midundo ya Kale. Umepata burudani mbalimbali za muziki, pia umeweza kuwashuhudia baadhi ya wanamuziki ambao wengine waliweza kushiriki kwenye vibao hivyo, na tuwape hongera Le Grand Utalii Band ambao wapo nyuma yangu hapa, ambao wao wameweza kuvitendea haki vibao hivyo. Vijana wa zamani tumeshiriki nao, wametujuza mengi juu ya muziki huo na vile vile wameweza kuzungumza mengi, mapendekezo mbalimbali juu ya kipindi hiki cha Midundo ya Kale. Mpaka hapo tuwashukuru sana wote ambao walitazama kipindi hiki. Mimi jina langu naitwa Adam Zuberi, lakini hapa sikuwa peke yangu, kuna mwenzangu hapa anaitwa Mwenyeami Mafuta.
Asante sana Adam Zuberi, asante sana Adam Zuberi, asante sana The Grand Utalii, asante sana watazamaji wetu wa Azam TV. Hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi cha Midundo ya Kale. Tunaomba tukutane tena Mungu akipenda wiki ijayo wakati kama huu katika kipindi hichi cha Midundo ya Kale.